Kuna mambo ambayo watu wanatembea nayo, yanatembea nayo, na mambo ni haya.
Kalio kamakhuwa niyo bandu bakenda nako, bakenda nako kamakhuwa kali kano.
Unapata mtu wakati amebarikiwa ndiye anaomba, wakati ana ushuhuda ndiye anaomba, wakati ametendewa kitu ndiye anaomba.
Onyola omundu wakati niyabarikiwe niye asala, wakati niyalenda bushuhuda niye asala, wakati niye bakhukholele sindu niye asala.
Lakini kuna wengine anapotendewa kitu ndiye anaenda mbali ya maombi, ndiye anaenda mbali ya maabudu.
Lakini kuna babandi nga bamukholela niye achatayo niye kamasala, niye achatayo nende kamabudu.
Na kuna wengine pia akiwa na changamoto hawezi akaomba, akiwa na matatizo hawezi akaomba, akiwa na ugumu hawezi akaomba.
Khandi khuna babandi bali nende chishida sanyala kasala, nali nechishida sanyala kasala, nali nende sanyala kasala.
Nimekuja kukuambia leo, hatuombi wakati tumebarikiwa tu, hata wakati hatujabarikiwa tunahitaji kuomba.
Kaita khubola isa khusala wakati niye wela ate wakati niye wela khukholele onyala khwasala khandi khusala wakati niye khufanikiwe wakati khafanikiwa kenyekhana khusala, khusala wakati khunende wakati wa changamoto, wakati niye khunena kabi kenya khusala, khusala wakati niye khunekasi, wakati khubula chikasi unasala khusala sikila khuna chishida ate khuli bulayi kenyekhana khusale.
Hatuombi wakati tumefanikiwa tu, hata wakati hatujafanikiwa tunahitaji kumuomba. Hatuombi wakati tuna ushuhuda, hata wakati wa changamoto na wakati tunanena vibaya tunahitaji kumuomba. Hatuombi wakati tuna kazi, hata wakati kazi hazipo tunastahili kuomba. Hatuombi kwa sababu tuna shida, hata tukiwa vizuri, acha bado tuombe. Kuna watu tunaomba wakati ndoa zinayumbayumba, amani ikija kwa ndoa, maombi tunaacha.
Baliyo bandu khusala wakati yumbayumba mani naicha aba khusala khubola khuokoa wene wa wene wa majina kosi, wene wa majina kosi, aba majina kitabu aba khuba wakati echishida aba khuba wewe aba majina aba khuba wewe wakati aba khuba wewe sikila
Nataka nikwambie leo, huyu Mungu aliyekuokoa ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa sizoni zote. Iwe kwa majira ya ukame, anabaki kuwa Mungu. Iwe kwa majira ya utele, anabaki kuwa Mungu. Iwe kwa majira ya kuinuliwa, anabaki kuwa Mungu. Hata kwa majira ya kushushwa, anabaki kuwa Mungu. Ndiyo maana alisema, ombeni kila wakati, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma.
aba kila wakati, aba bila aba bila
Ninaiachilia neema ya uombezi iwe juu yako, iwe juu ya boma lako, iwe juu ya watoto wako, katika jina la Yesu.
ajili ya
Kwa majira ya ukame, wewe hautanyamaza, wewe utaomba. Kwa majira ya utele, hautanyamaza, bado utaomba katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Nasema kwa jina la Yesu, roho ya maombi na uombezi ishuke juu yako, ishuke juu yako. Kila ugumu, kila ugumu, kila ugumu, kila roho ya usingizi, roho za ukawaida, roho ya uchovu katika madhabahu ya maombi, natangaza leo ikuachie, natangaza leo ikuachie, natangaza leo ikuachie.
Ulume, ulume, moyo kwasi, roho roho kumadhabahu yakamasa etangaza ekhula tangaza ekhula tangaza ekhula
Ujazwe na roho ya uombezi, ujazwe na roho ya uombezi katika jina la Yesu.
kumwoyo kwa kumwoyo kwa lina lya Yesu kaluwa Yesu,
Na kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu, Yesu,
Wewe hautanyamaza, wewe utaomba majira yote, wewe utaomba katika jina la Yesu.
ola tisa ola lisina lya Yesu nano wemali amen.
Nani aseme amen? Sasa angalia jambo hili, tusome neno hili.
Lola likhuwa, khusome likhuwa likhuwa lya Wele loma
Neno la Mungu linasema katika First
sitabu sya kwanza sya Chronicle,
Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, chapter 4 verse 9 to 10.
Chronicles ya verse 4 mpaka 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
First Chronicle,
Inua sauti. Mambo ya Nyakati wa Kwanza chapter 4 verse 9 to 10.
First Chronicles chapter 4 verse 9 mpaka 10.
Kiswahili neno la Mungu linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, na mama yake akamuita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimuzaa kwa huzuni.
Muswahili likhuwa lya Wele loma naye Yabesi kaba wende heshima khukila wandaye wawe ne mayi wewe kamulanga lisina Yabesi naloma sikila ndamwibula muchishida.
Verse 10.
Verse 10.
Naye Yabesi akamlingana Bwana Neno kulingana Bwana inamaanisha kuomba, inamaanisha kutafuta uso wa Bwana.
Naye Yabesi Kamulichila Wele. Khumuchila Wele. Kumaanisha kumasaba. Maanisha khuwenga lisa lya Wele.
Sasa Jabesi akamuomba Bwana akisema, ambia jirani yako, maombi ni kuongea.
Jabesi naye kamusaba Wele aloma bolela jirani yo masaba kali khulomaloma.
Mwambie jirani yako, maombi ni kuongea.
Bolela jirani yo masaba kali khulomaloma.
Tuko na watu kanisani, tukisema wiki hii ya kwamba tunafunga, ndiyo wiki hawa watu wanakuwa na appetite, wanakuwa na appetite.
Khuli nende bandu mukanisa nakhuloma khuli wiki wiki nakho eli wiki lya babana baba nende appetite babana kumboyo bandu balala mukanisa nakhuloma khulifunga chimoni lya wakati lya khuchata lya wakati lya khubalya lya wakati lya barulani baloma baliwo lyebugowe lakini kekhubole ano mukanisa sekhuli nende letu
Kuna watu kanisani, tukisema funga macho tuombe, ndio wakati wanachati, ndio wakati wanamumunya PPT, ndio wakati wanatoka nje wakisema ya kwamba joto imekuwa mingi. Lakini acha nikwambie, hapa kanisani hatuna joto mingi kuliko ile joto ambaye tunakabiliana nayo katika soko ya Wednesday.
kabiliana nayo Jumatano mukanisa sekhuli nende kumuda kumulayi kwokhurumikila khusala kumuda kumulayi nikworumikila khukula chingubo khungubo cha
Hapa kanisani hatuna muda mrefu ambayo tunatumia kuomba, ama ule muda mrefu unatumia kuchagua nguo kwa nguo za mitumba. Hiyo ni shetani na kudanganya.
niyo shetani lakini hata ofunga chisuku chibili mala chitaru onyala wafwa tawe sikila iwiki lilala ili obula sewele obula sewele omulwale sewanywa kametsi sewanywa chai sewalya kumukate sewalya busuma mala iwiki mala wamenya mala khwendeba wamenya liwiki lilala noli mulwale syakhulya syosi eliena chisuku ofwe sikila shetani khakhubela ili sosala shetani khakhubela ili okhasala tawe nono abandu wakati akamasaba niyo chisa chakhamaloma ekhubolele onyala wachata onyala wachata nomusani onyala wachata nomundu omufani khukila onyola amani khusala mala ndio libulwa manung'uniko niko kebulwa lakini kenya khubola naibonakho nasibolilakho ta ashuhutilakho ta wachata nende Wele, wachata nende Roho Mtakatifu, wachata nende Wele Baba mala
Lakini namba 3, ukifunga kwa siku 2 wala 3 hauwezi ukafa, kwa sababu ile wiki moja ulikuwa hauna chakula, ulikuwa hauna kazi, ulikuwa mgonjwa, haukukunywa maji, haukukunywa chai, haukukula mikate, haukukula ugali, na kwa wiki moja ukaishi. Sasa nauliza swali, kama uliishi wiki moja ukiwa mgonjwa bila kukula chochote, itakuwaje kwa siku 3 ufe? Ni kwa sababu shetani na kudanganya ili usiweze kuomba. Shetani na kudanganya ili usiweze kuomba. Lakini wengine wakati wa maombi ndio wakati wanachati. Sikia nikwambie my dear, unaweza chati na mwanaume, unaweza chati na rafiki, unaweza chati na mtu wa familia, kuliko upate amani ikizaliwa kwa hiyo chati, bali huzuni ndiyo inazaliwa, manunguniko ndiyo yanazaliwa. Lakini nataka nikwambie leo, sijawahi ona, sijawahi sikia, sijawahi shuhudia aliyechati na Bwana, aliyechati na Roho Mtakatifu, aliyechati na Mungu Baba akatoka na machozi, akatoka na huzuni, akatoka na hasira.
karura na sisa tawe karura nende lilongo lekhabonakho nakhabonakho olwa kwanza tawe olwa kwanza tawe nekhusaba wenya khuchasa wenya khuchasa wenya khuchasa mulisina lya Yesu sekhutibya muda tawe wakati lya khusala tawe sekhwakosa lya khukhola tawe wakati ya khusala tawe seli masikini basala tawe sebali abo khunenabyo nibo basala obe masikini obe tajiri obe musomi obe nokhasoma obe nende degree obe nende form wena kenya sauti yo, kenya sauti yo, obe mwanasiasa obe pasta wela ili usale mulisina lya Yesu.
Na kama sijawahi ona, hata wewe hautakuwa wa kwanza, hautakuwa wa kwanza. Ninakuombea leo, ujazwe roho ya maombi, ujazwe roho ya maombi, ujazwe roho ya maombi katika jina la Yesu. Hatupotezi muda wakati tunaomba, hatujakosa cha kufanya wakati tunaomba. Sio masikini wanayeomba, wala sio wale walio navyo wanayeomba. Uwe masikini, uwe tajiri, uwe msomi, uwe haujasoma, uwe na PhD, uwe na form 4, Bwana anakuhitaji. Anahitaji sauti yako, anahitaji sauti yako. Uwe mwanasiasa, uwe pasta, unahitajika ili uweze kuomba katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie nitaomba, mwambie nitaomba na sitachoka katika jina la Yesu.
Eshe jirani bolonda sala bolela linda sala sendaluwa tawe mulisina lya Yesu.
Sasa neno la Mungu linasema, kwa hiyo andiko Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 10 anasema, na huyu Yabesi akamlingana Bwana akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia pozi yangu, na mkono wako ungekuwa juu yangu, nami nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Likhuwa lya Wele andiko elye liloma kumustari kwa 10 aloma mala Yabesi kamwita Wele naloma lawo ali abanga wambarikia kweli kweli mala khunjichukhila kumulosi yange kumukhono kwowo abanga khungaki khwange nese nenawe ate wandinda nende bubi ili khaba musisa naye Wele kamuchalia mang'ana niko kamusaba.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Amen.
Amen.
Naye Mungu akamjalia Yabesi, akamupa, akamujibu yale mambo aliyomuomba.
Naye Wele kamuchalia Yabesi kamuwa kamuchiba kakako niko Musaba kenya khutabiria ibada ya kusaba lyosi nalyo obanga wabo kata wabolele kasa mwibada wela chile izina lya Yesu.
Nataka nitabirie mtu katika ibada hii, kila ombi ulilo nalo, iwe umelieleza au haujalieleza, natangaza katika ibada ya leo lijibiwe katika jina la Yesu. Naona mikono ya watu wawili, nasema mpokee.
Kimikhono kya bandu babili mupokee wela chile mahitaji kenu, wela chile haja mioyo kenu, wela chile masaba kenu mulizina lya Yesu.
Bwana ajibu mahitaji yenu, ajibu haja za mioyo yenu, ajibu maombi yenu kwa jina la Yesu. Kila ombi ulilo nalo kwa ajili ya watoto wako, natangaza likiwa juu ya madhabahu haya, acha lijibiwe, acha lijibiwe, acha lijibiwe.
Buli lisaba lyoli nalyo khulwa bana bo tangaza madhabahu kano lekha wela achile masaba achile lisaba lya barua lya promotion lichibiwe mulizina lya Yesu.
Ombi la kazi, acha lijibiwe. Ombi la barua ya promotion, acha lijibiwe katika jina la Yesu. Sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea.
Eboli khembokea, eboli khenyola, eboli khenyola, etangaza mulizina lya Yesu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, upokee haja ya moyo wako, upokee haja ya moyo wako, upokee haja ya moyo wako.
Onyole haja onyole haja mwoyo, onyole haja mwoyo, majibu wela pokea mulizina lya Yesu.
Majibu ya maombi yako uyapokee kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Kula Yesu chindu chindala.
Sasa kuomba ni kuzungumza.
Khusala ende khulosha bandu bakali mubibilia baba nende lititi lakini sebafukilila khusila tawe akali kamatatizo sikila silaha endosi ya shetani arumikhila ende khurera chishida, ende khurera changamoto, ende khurera bulumi, khurera hali nende kamakhuwa kakhaeleweka tawe mumaisha ya wanadamu nende matatizo ako ili akunyamazishe, ili akunyamazishe.
Kuna watu wengi katika Biblia walikuwa katika matatizo, lakini hawakukubali kunyamaza ndani ya matatizo. Kwa sababu gani? Silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ni kuleta matatizo, ni kuleta changamoto, ni kuleta ugumu, ni kuleta hali na mambo yasiyoeleweka kwa maisha ya mwanadamu. Na lengo ya matatizo haya ni ili akunyamazishe, ni ili akunyamazishe. Kwa mfano, acha niombe Dani akuje.
Kwa mfano ayosabe dani timana, dani timana, Mwami Yesu afume.
Dani kimbia hapa, Dani kimbia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, tuseme ya kwamba, na sioni mahali pazuri kabisa, tuseme ya kwamba hii ni box na ni kubwa.
Nono lola khuloma khuli sembona khudalayi kabisa, khulole khuma khuli elino libox mala libofu libox lino lyechula chishida, lyechula chishida chetu, lyechula chishida chebana, lyechula chishida chekazi.
Box hii imejaa matatizo, imejaa shida ya ndoa, imejaa shida ya watoto, imejaa shida ya kazi. Na baadaye ndani ya box hii shetani anamchukua Dani, anamuingiza katika box hii, chuchuma kidogo, anamuingiza katika box hii.
Mala mwibox muno shetani kabukula dani kamwingisa mwibox ye inama kidogo, kamwingisa mwibox ye nono ngekengila mwibox, shetani anende yakhumufunika mukari mwa libox lya kwanza nga bamufuni mwibox dani nalole sabona sese, sabona se nalole ye sabona msaada, sabona se shida nalole
Sasa anapoingia katika box hii, shetani ana malengo amufunike ndani ya box hii. Number one, akishafunikwa kwa ile box, Dani akiangalia mbele haoni msaada, anaonanga shida. Akigeukia hapa haoni msaada, anaonanga shida ya watoto. Akigeuka nyuma bado haoni msaada, anaona shida ya kazi.
asibona shida chekazi geuka asibona abona shida cha sindu syamubola akhabele ate wakhasala wele sali nawe tawe, wele sakhuwulila tawe, wele sakhuchali.
Akigeuka upande huu bado haoni msaada, anaona shida ya afya. Sasa kitu kitamwambia, hata wewe, hata ukiomba Mungu hayuko na wewe, Mungu hakusikii, Mungu hakujali. Lakini namba 3, sauti namwambia kwa hii boksi ya matatizo uliyo ndani, hata ukipaza sauti, sauti yako haitasikika.
Lakini hapa esauti imubolera mwibox muno lyechishi nibyo ndi mukari akhaba nakhafukula esauti yange sewulikhana tawe.
Sasa cha kufanya, kubaliana na haya matatizo na unyamaze, ujifanye kwa watu kana kwamba hauna shida na maisha yaendelee.
Nono lyekhukhola ekhubalia nende chishida nende khunyi wikhola khubandu ali abula chishida maisha kaendelee nebakali lelo niyo shetani abakholela nenda khukhubolela ibox ye chishida ya munju mwowo ukhakubaliana khusila ibox ye chishida mwibulo lwowo ukhakubaliana khusila sikila akhaba mwibox mukari omubona Yesu kenya khuhakikishile Yesu aliyo, Yesu asiliyo, Yesu asiliyo, Yesu asiliyo.
Na wengi hiki ndicho shetani amewafanyia. But nataka nikwambie, kwa hii box ya changamoto ya ndoa yako usikubali kunyamaza. Kwa hii box ya changamoto ya uzao wako usikubali kunyamaza, kwa sababu hata kama ndani ya box hii haumuoni Kristo, nataka nikuhakikishie bado Yesu wako, bado Yesu wako, bado Yesu wako, bado Yesu wako. Kwa changamoto ya ndoa, bado Yesu wako.
Changamoto yetu Yesu aliyo.
Anamwambia Yakobo, usiogope wala usifadhaike katika changamoto ya moto, katika changamoto ya maji mengi, hautakuwa peke yako, nitatembea na wewe.
Amubolela Yakobo okharia tawe, okhafadhaika tawe. Changamoto ya kumulilo, angalia changamoto ya maji sokhuba wengene tawe, nakenda nawe.
Hakuna siku Yakobo alimuona Bwana akiwa karibu na yeye physically, lakini kwa matendo Alimuona.
Yesu Yakobo yamubona wele ali simbi naye tawe, lakini Kamubona.
Ninakuombea leo umuone Bwana kwa changamoto yako, kwa taabu yako, umuone Bwana kwa changamoto ya watoto wako, umuone Bwana.
Kusabila wele. Omubone wele. Kuchangamoto kutabu omubone Yesu. Kumutema banako omubone wele.
Sema haleluya.
Omwaleni Dani ino ni bana ba Israeli baba nende chishida ngechino chishida bola muchanga malendemu ye musiru shekori syabafamia babaya lumalano endemu elekhuluma endemu ye bulwale elakhuluma endemu yekasi elakhuluma endemu yekhucheseka elakhuluma malawo babane chishida niye chiyabaka nono bakali akarikari kabwe bafa bamayi bakali babasikha basakhulu bakali babasikha basijana bakali babasikha bana bakali babasikha chinzu chingali babasikha wakati wele kalola kashuhudia lifo lya bakali kereba nkole ndiena kaamua kuchishida
Sasa huyu Dani ni wana wa Israeli, walikuwa kwa changamoto kama hizi. Changamoto gani? Walifika katika jangwa na nyoka za mwituni za porini zikawavamia, wakaumwa na nyoka. Leo ningesema nyoka ya ndoa ikakuuma, nyoka ya ugonjwa ikakuuma, nyoka ya kazi ikakuuma, nyoka ya kutojenga imekuuma. Na wao walikuwa na matatizo ambaye ndiye nyoka ziliwauma. Sasa wengi katikati yao wakakufa, wamama wengi wakazikwa, wazee wengi wakazikwa, vijana wengi wakazikwa, watoto wengi wakazikwa, ndoa nyingi zikazikwa. Wakati Musa anaangalia, akashuhudia vifo za wengi, akajiuliza nitafanya nini? Akaamua katika matatizo hayo, katika shida hizo, akasema mimi sitanyamaza, nataka niende nijifungie mahali, si kwa chumba cha shida, nimuombe Bwana.
chino kaloma isese sendasila tawe nenya nje khwifungira abundu eli mundu bachishida mala musale wele neka musala wele wele kamuwa lijibu wele kamuwa lijibu nenya khukhubona khuno kalulamuwa khulanga lisina lya wele kuchangamoto niyo welala lijibu shida cho welala lijibu welaloma kuchishida icho alakuwa mulango khurura alakuwa mulyango khurura natangaza lisina lya Yesu mulyango kwakhukhurusya kuchishida mulyango kwakhukhurusya changamoto kubona mikono ya bantu batatu lendo bani balamu mulyango kwakhukhurusya kuchishida mulyango kwakhukhurusya ubuyume
Alipomuomba Bwana akapata jibu, akapata jibu. Nataka nikwambie leo, kama utaamua kuliita jina la Bwana katika changamoto yako, kuna jibu. Katika mateso yako kunayo jibu. Bwana anasema katika matatizo atakupa mlango wa kutokea, atakupa mlango wa kutokea. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mlango wa kukutoa katika shida, mlango wa kukutoa katika changamoto. Ninaona mikono ya watu watatu, nasema nani watu watatu? Milango ya kukutoa katika tabu, milango ya kukutoa katika ugumu ifunguliwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe kwa jina la Yesu. Hata kama umetembea kwa miaka bila msaada, nimekuja kukwambia Yesu ni msaada wako, Yesu ni msaada wako, Yesu ni msaada wa watoto wako, ni msaada wa ndoa yako, ni msaada wa afya yako.
Yes. Msaada kwa babana bo, msaada wetuyo, msaada kwa afya yo, kumusi kwa kuno.
Na mchana wa leo akusaidie kwa jina la Yesu, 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 kwa yale mambo ambayo umeyapigana kwa miaka mirefu hadi unasikia nguvu imekuishia.
Akuyeta mwizina lya Yesu, akuyeta mwizina lya Yesu, akuyeta mwizina lya Yesu, akuyeta mwizina lya Yesu. Akako nikopanako kumyaka kimikali mpaka uwita kamani kawe nakhumukhanu elala khuyeta Yesu alakhuyeta sibala silakhuyeta lisina lya Yesu.
Nataka nikwambie leo, Bwana atakusaidia, Jehova atakusaidia, mbingu zitakusaidia katika jina la Yesu. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri.
Onyala wakhupila Yesu chindi chingali
Unaweza zidisha hapo kwa jina la Yesu.
onyala wataza awo kali wamina ambaye sinakini kupila Yesu chindi
Kama unaamini ya kwamba mbingu zinakusaidia, pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Nasema shangilia Bwana, nasema shangilia Bwana.
shangilia wele shangilia wele chindi
Bado kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho bali
Wale ambao mlikuwa hamna kazi, kuna milango ya kazi inafunguka. Wale ambao mlikuwa hamna ndoa, kuna milango ya ndoa inawafungukia. Wale ambao mnahitaji promotion, kuna milango ya promotion inawafungukia katika jina la Yesu.
Izina lya Yesu.
Nasema chapia Yesu makofi, mpe Bwana utukufu, mpe Bwana sifa, mpe Bwana shangwe, mpe Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu.
Somebody kupila Yesu chindi, Yesu kunyali, Yesu chindi, Yesu kunyali, Yesu kunyali, kaluna imani,
Kama una imani ya kwamba ninachokiongea ni neno la Bwana na kinaweza tokea, pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Bwana, celebrate Jesus, mupigie shangwe, mupigie shangwe, mupigie shangwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na itendeke katika jina la Yesu.
Yesu shangilia Yesu, amasaba kupile chindi, kupile chindi, kupile chindi, izina lya Yesu, izina lya Yesu, izina lya Yesu.
Sasa angalia hapa, Dani, bado tungali na wewe.
Bolana
Sasa hawa ni wana wa Israeli, wako kwa boksi ya matatizo na nyoka zinawang'ata kila mahali.
abana bana ba Israeli bali muchishita balende abi buli abundu.
Baada ya Musa kuomba, Mungu akampa cha kufanya.
Baada ya Musa wele kamwasya ane
Kumbe mama Osi, Maombi, Bwana hutupa cha kufanya, na wakati wowote uko katika changamoto ambayo haujaielewa sana, ambayo inaleta kuchanganyikiwa, usipigane na changamoto, piga magoti, pandisha sauti kwa Bwana, pandisha sauti kwa Bwana, pandisha sauti kwa Bwana.
Kumasaba wela khwesya khukhola. Wakati wosi oli nende chishida naelewa sana ambayo khurera kuchanganyikiwa okhabanele changamoto kubasi mala paza sauti kuwele, pandisha sauti kuwele, pandisha sauti kuwele.
Hata Musa angeangalia matatizo na jinsi wana wa Israeli wanamnyoshea vidole, angesema acha nijinyonge na niondoke, au angesema acha niachane nao niishike njia yangu.
Akhaba Musa baka kalola chishida nende bana ba Israeli ndiko bamukhoneka andikaloma hata nini balandure namwe andikaloma ayandekha nimuko malamenye munjira esauti ibolele ambola luno bandu balele musteji ngeyo niyo baloma lekha family ikhale, lekha ekasi ikhale, lekha bandu bekhale, lekha khubolele kusaba kamukosi kuno wela khuwa wela khuwa hekima, wela khuwa hekima, wela khuwesya khukhola, wela khuwekesya khukhola.
Kuna sauti inaniambia ya kwamba kuna watu wamefikishwa na matatizo kwa steji kama hiyo, ambaye anasema acha familia ikae, acha kazi ikae, acha wa watu wakae. Sikia nikwambie, katika maombi ya mchana wa leo, Bwana atakupa direction, Bwana atakupa direction, Bwana atakupa direction, Bwana atakupa cha kufanya, Bwana atakuonyesha cha kufanya. Wewe usikate tamaa, Bwana yuko, Bwana yuko, Bwana yuko, bado ananena, bado anatenda, bado anawaongoza wale wanayemwamini katika jina la Yesu.
Eyo khakatutama wela aliyo, wela aliyo, asilomaloma, asikhola, asikaongoza abo bamwamini mwilina lya Yesu.
Na mchana wa leo akuongoze, akupe cha kufanya.
Usiku akuongoze, akhuwesya khukhola.
Naona ni kama muko tayari, ni kama injili hii hamuipokei.
Nabonesa muli tayari abanga injili ino
Naona tu hapa mikono mbili pale nyuma, na neno na ile mikono mbili pale nyuma.
nabonesa kimikhono kibili, kimikhono kibili wela
Bwana awape cha kufanya, Bwana wafungulie milango, Bwana nene nanyi katika taabu zenu, Bwana awe msaada katika jina la Yesu.
wela kitabu wela mulisina lya Yesu.
Sema amen.
Lomali amen.
Sasa neno la Mungu linasema katika hii changamoto, Musa alipoomba, Bwana akamwambia cha kufanya.
Likhola Wele loma muchangamoto eyo Musa nga kasala Wele kamubola syakhukhola, kamubola ali, kamubolela bona esimbo okirenge kumusalaba mala obukule endemu ochonge endemu yino.
Alimwambia nini? Akamwambia, tengeneza fimbo uiweke kama msalaba, na uchukue nyoka, uchonge nyoka. Sijui kama nichonga kwa muti au kama nichonga kwa udongo, lakini alimwambia uchonge nyoka kwa mfano wa zile nyoka ambazo zimewauma, na uweke huyo nyoka kwa ule muti juu ya mlima.
Semanya kachonga khumusala namwe kachonga khwiloba ta, lakini kamubola ochonge endemu khumufano khuchindemu chindemu mala obukule endemu yino ore khumusala khumulimo.
Na akamwambia kila yeyote aliyeumwa na yule nyoka wa mwituni atakapoondoa macho yake kwa yale maumivu, kwa kile kidonda, kwa zile nyoka ambazo zinamkimbiza, aweke macho yake kwa ile nyoka ya Musa.
Mala kamubola yesi yesi olumwe nende endemu eyo bamusiru kanyala karusa chimoni khumaumivu khuchindwale khuchindemu echo chimutima alole chimoni khumusala Wele kaloma Omwisiraeli atapona, Omwisiraeli wewe alawona.
Mungu akasema huyo Mwisraeli atapona, huyo Mwisraeli atapona. Sikia niwaambie kanisa, sikia niwaambie Wakenya, Bwana nataka tuondoe macho kwa matatizo ya nchi, tuondoe macho kwa changamoto ya nchi, tuondoe macho kwa kile ambacho president anakifanya.
Sinakhubolele sinakhubolela Wele khure chimoni chefu khumatatizo khurusye chimoni khuchangamoto chefu, khurusye chimoni cha president akhola anyala kyaba lakini khurusye Wele kenya khurusye chimoni chefu changamoto chetu, changamoto cha kazi, khumulole niye anyala kamasaba changamoto alileta msaada changamoto yetu amasaba khurusya chimoni khuchishida chowo khura chimoni chowo msaada kwowo niwo Wele.
Huenda kinaweza kuwa kibaya, lakini sisi tuondoe macho hapo. Bwana nataka tuondoe macho yetu kwa changamoto ya ndoa, kwa changamoto ya kazi. Tumtazame yeye aliye na majibu katika changamoto, aliye na msaada katika changamoto. Sasa maombi ni kutoa macho kwa changamoto yako na kuweka macho kwa msaada wako ambaye ni Mungu. Maombi ni kutoa macho kwa matatizo unayoyapitia na unajitia nguvu ya kwamba hata kama ndoa inapitia misukosuko, hata kama kazi inapitia changamoto, hata kama kwa miezi 7 ya ndoa sijapata mtoto, bado nitamuomba, bado nitamuomba.
Amasaba khurusya chimoni khuchishida chobirira akutia kamani oli abenji akhubira khuchishida akhaba ekasi ebirira khuchishida akhaba esisaba sinyayo
Macho yangu hayatazami utasa wangu, yanatazama aliye na uwezo wa kufungua tumbo yangu.
bado change ekilola
Macho yangu hayatazami Miaka yangu ya ujana yanamtazama aliye na uwezo ya kufungua milango ya ndoa na ikafunguka.
Kimiaka kyange kyebukana kimulola olina bunyali okhukingula kimilyango mala kyakingukha.
Ninakuombea leo ujazwe roho ya maombi, ujazwe roho ya maombi, macho yako yaondoke kwa matatizo ya watoto wako, yaangalie kwa yule ambaye alikubariki na watoto hao.
Khusabila chimoni karure khushinda babana bobo ulole khuyoyo akubarikia babana babo ngekhuwa babana
Alipokupa watoto alisema hivi ya kwamba watoto hawatakuwa mizigo kwa mabega ya wazazi, bali watoto ni baraka, bali watoto ni kipawa.
babana bakhala kimisiko khumabeka kabasali chikholo babana alishitoni kaloma bana befwe khubele ishara miujiza khubula ibuta khumanyako khulola babana befwe nibanyakitanga khulola babana befwe babekutawe khulolela wele wele babana
Na akasema hivi, sisi na watoto wetu tutakuwa ishara na miujiza, hatutakuwa aibu. Sasa kwa kujua hayo, hatutazami ya kwamba watoto wetu ni wavuta bangi, hatutazami ya kwamba watoto wetu ni washarati. Tunamtazama yule pekee aliyefungua tumbo akaweka watoto hawa na akatupea nguvu ya kuwazaa, ndiye ana uwezo, ndiye ana mamlaka ya kuwakomboa, ya kuwaponya. Ninatangaza leo watoto wako wakombolewe, watoto wako waponywe, kazi yako ikombolewe, kazi yako iponywe katika jina la Yesu. Kama unaamini, celebrate Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu
Maombi, unaondoa macho ndani ya box, unaangalia aliye nje ya box, ndiye ana uwezo wa kukatakata box na kuondoe.
orusya chimoni mukari mwe ololela olinje yeliboti olina bunyali bwokhukhalakhala libosi mala akhurusiemo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu akhumie.
Ndiposa wanafunzi walipokuwa ndani ya boti wakitembea baharini, neno linasema na mawimbi, masukosuko na dhoruba.
Sikila basomi ngebaba mukari mwe libosi nebakenda mubahari likhuwa liloma mala mawimbi masukosuko na dhoruba.